Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri leo. Serikali ya Tanzania imesema kuwa haitawalipa fidia wananchi wa Mbagala na Kongowe waliojenga katika hifadhi ya barabara ya Kilwa baada ya nyumba zao kubomolewa kupisha ujenzi huo. Kauli hiyo imetolewa leo bungeni mjini Dodoma na naibu waziri wa ujenzi Mheshimiwa Lwenge wakati akijibu swali la mbunge wa Kigamboni Dr. Faustin Ndugulile aliyetaka kufahamu kama serikali inatambua uwepo wa wananchi waliobomolewa nyumba zao na kupisha ujenzi huo na hawajalipwa fidia. Licha ya kukiri kuwa serikali inatambua uwepo wa wananchi hao wanaodai kulipwa fidia, Waziri Lwenge amesema kutokana na nyumba hizo kujengwa ndani ya eneo la hifadhi ya barabara na hivyo kukiuka sheria ya barabara nambari 167 ya mwaka 1967, wakazi hao hawastahili kulipwa.
Kama nilivyojibu kwenye jibu la msingi kwamba watu hao waliokuwa wanadai barabara wako ndani ya hifadhi ya barabara. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria hii ambayo bunge hili limepitishwa hawastahili kulipwa. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na kauli mbili kwamba tutatoa kauli hapa leo kwamba watalipwa wakati wamevunja sheria. Na nirudie tena kusema kwamba mtu yeyote ambaye amejenga ndani ya hifadhi ya barabara, tunasema mita 45, mita 22.5 kila upande kwa sheria ya zamani, na imerekebishwa mwaka 2007 ni mita 60. Kwa hiyo mita 30 upande mmoja na mita 30 upande wa pili. Na tumeweka alama nyekundu kuonyesha kwamba wewe uko ndani ya hifadhi na hustahili kulipwa. Na yule aliyewekwa alama ya kijani tunamjulisha kwamba hii sheria imerekebishwa, imeongezwa upana, kwa hiyo ni kumpa taarifa kwamba uko ndani ya hifadhi ili usifanye maendelezo, na sheria itaangalia utaratibu wa kuweza kuwalipa.
Tuendelee na Kurasa. Kundi la watu wanaodaiwa kuwa ni majambazi hii leo wamevamia katika moja ya baa ijulikanayo kama Chonya iliyopo pembezoni mwa barabara ya Mandela jijini Dar es Salaam, wakijaribu kupora mali katika baa hiyo. Tukio hilo limetokea leo majira ya saa 5 asubuhi ambapo watu hao walikimbia huku mmoja wao akishambuliwa vibaya na wananchi hao wakidai kuwa yeye ni mmojawapo.
Nikaa kutoka kule nyuma, kuna mama mmoja akaja kuniita. Baada ya kuja kuniita akaniambia, kaka samani, meneja kule kavamiwa na majambazi, unaona. Ikabidi mimi nitoke kule nikimbie moja kwa moja wapi? Huku ofisini kwake. Nilipofika kwake ofisini kwake akaniambia, Kudo, tumevamiwa na majambazi, wameshachukua hela, kimbia kituo cha polisi, nenda kachukua maskari waje. Unaona, ikabidi mimi nikimbie wapi? Moja kwa moja wapi? Kituo cha polisi. Kufika kituo cha polisi nikatoa ripoti, na bahati nzuri kule ofisini kulikuwa kuna watu ambao kwa wametaitiwa tayari, wameshafungua mlango na meneja. Baada ya kufungua mlango ndio wakaja wananchi wakaja kuwakamata pamoja na maskari.
Wamekuja tu watu wanne na pikipiki wakapaki hapo nje, wakahoji meneja wenu uko wapi? Hapa wakaonyesha kwamba meneja wetu anakaa ofisi yake iko pale. Moja kwa moja wakaenda ofisini kwa meneja, wanne wenye silaha, wawili wenye silaha, wawili wakabakia nje. Mmoja akabaki hapa, mwingine akabaki getini kwa ajili ya kuangalia wanaoingia na wanaotoka.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mahakama Kuu ya Dar es Salaam imeahirisha kesi ya mauaji iliyokuwa inamkabili mwigizaji wa filamu nchini Tanzania Elizabeth Michael maarufu kama Lulu mpaka tarehe 20 Agosti mwaka huu kutokana na kutokuwepo kwa jaji anayesikiliza kesi hiyo Fauz Twaib. Mahakama hiyo inasikiliza ombi la wakili wa msanii huyo la kutaka umri wake uchunguzwe kabla ya kusikilizwa kwa kesi ya msingi iliyopo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ya mauaji ya msanii mwenzake Stephen Kanumba inayodaiwa kufanyika Sinza Vatican Aprili 7 mwaka 2012. Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Kwa niaba wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika, wakati mwema.